Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo, tunampa sifa Mungu. Namkaribisha Oversight, karibu ni kwa ajili ya maombi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu wa center, naibu wake, watumishi wa Mungu, mama directors, makanisa yetu yote washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo vile wimbo umesema ni siku kuu, ni siku ya furaha.
Amina.
Kwetu kama watumishi wa Mungu tumefurahi sana.
Amina.
Sijui kama kuna mtu hujaona meno yake hapa. Tumeona meno yao. Tumeshukuru sana, tumeona upendo wa ajabu kwenu kama center.
Amina.
Mungu awabariki sana. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, nalinua jina lako mchana wa leo, nasema ni asante.
Asante.
Uhimidiwe, upewe sifa, wewe ni Jehova.
Yes.
Asante kwa sababu ya upendo huu mkuu kwa ajili ya watumishi wako.
Yes.
Baba, wewe unasema tunapopendana upendo ni wako wewe.
Yes.
Wewe ndiwe upendo.
Yes.
Asante kwa siku hii.
Yes.
Asante kwa sehemu hii, center yetu.
Yes. Yes.
Baba, kila mmoja tumesema ni asante.
Asante.
Watumishi wako tumesema ni asante.
Asante.
Directors na wote waliopanga mipango hii.
Yes.
Hata makanisa yetu yote najua wamejinyima kwa ajili ya kazi hii.
Yes.
Naombea baraka zako.
Yes.
Naombea amani yako.
Yes.
Uzidi kutuweka pamoja kama center.
Yes.
Utuinue, utubariki.
Yes.
Nimesema tu ni asante.
Asante.
Makanisa yetu yote yabarikiwe.
Yes.
Watu wako Bwana wainuliwe.
Yes.
Kiwango kimoja hadi kingine.
Yes.
Jina lako litukuzwe.
Yes.
Tunapoendelea zidi kutubariki.
Yes.
Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen. Asante. Koma chuti, tuweke nyimbo mbili tukaribisha neno.
Wageni wetu wa siku ya leo, Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Hey, wageni ambao wamekuja kwa siku ya furaha. Haleluya. Haleluya. Pige shangwe tuweze kumwimbia Yesu. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo. Elia safari na pendo. Elia sitakumbuka. Elia safari na pendo. Simuonera
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa dakika moja kwa Heshima ya mwenda zake director wetu wa kanisa hili. Amen.
Amen.
Thank you so much. Mungu ailaze roho yake pema. Tukae. Nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao mmetenda jambo kama hili la upendo wa mkuu kwetu sisi watumishi wa Mungu. Si kawaida, hatuchukui tu hivi hivi. Bwana asifiwe. Ni upendo ulio mkuu sana. Kabla sijasema neno, mnipe tu nafasi kidogo tu nilete wachungaji hawa waseme tu salamu za furaha ama namna gani? Kisha baadaye tuendelee na neno. Tuanze na Reverend Ndela, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu, pia nawashukuru senta ya Shaurimoyo. Mungu ambaye anapeana kwa siri awaongezee maradufu. Simbarikiwe.
Asante. Simamisha madam. Simamisha madam asalimie.
Madhabahu na washiriki senta ya Shaurimoyo. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Hata mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani na utukufu mwenye amepanga hii siku ikae vile ilivyo. Nikiona watumishi wa Mungu wanang'ara hivi, baraka zote zinarudia tu nyinyi. Bwana asifiwe. Mbarikiwe, mengi tutaongea baadaye. Kwa majina ni Caroline Mayuma Ndeva, akiwa mhudumu wa Shaurimoyo. Na mimi nikiwa mshiriki wa Mtare.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha ya siku ya leo vile Mungu amepanga, tumeonana uso kwa uso tukiwa wazima. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni furaha kubwa kwa senta ya Shaurimoyo. Alafu tena washirika vile mnatushika mikono, tunasukumana, Mungu anatupea pumzi, tunasonga pahali. Bwana apewe sifa. Ni furaha yote ni ya Mungu. Mungu anayepeana baraka abubujike baraka zake kwenu. Haleluya. Kwa majina ni Ann Luisha, huduma ni Kona. Kanisa la nyumbani ni Bahati, district ya Gibona. Mbarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa na furaha huwa siongeangi sana. Lakini tuna mtu alisema katika kitabu hii ya nyimbo ya Injili nambari 70, nafurahi moyoni mwangu,
Yesu ameniambia, tulia usiwe na hofu, mwendoni mwa maisha. Yesu, Yesu, Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu.
Ninafurahi moyoni mwangu, maana Yesu alifanya nini? Aliniambia nitulie, nisiwe na wasiwasi. Kwa hivyo wacha aniinue na atuinue katika nafasi yake. Amen. Wote ambao mlihusika kwa kazi hii ni senta mzima. Mungu wa amani awabariki na awainue zaidi.
Amen.
Reverend John Lubisia around the corner. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla niongee, najua nilikuwa nimemsahau. Karibu sana Msafiri.
Praise God. Mimi siwezi sahaulika na wadanganya. Bwana asifiwe. Sasa nimupatie nguo, nimuoshe, nimpe chakula. Ani sawa aje jamani? Praise God. Mimi naye sina budi kuambia Mungu asante na shukurani kwa uwepo wake na kutenga wakati kama huu tumeweza kukutana. Tusichukulie kawaida. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie usichukulie kawaida kupatikana leo.
Si kuna wengine hawapo. Ukiangalia saa hii kwa madirector wetu hayupo, ni huzuni, lakini inabidi tu tukubaliane, si ndio? So ninasema asante kwa senta ya Shaurimoyo kwa kazi ambayo mmefanya, na saa zingine inaweza kuwa ndio ya kwanza kufanya hivyo, si ndio? Sasa tunashukuru kabisa, muwe na hiyo moyo na muendelee kutenda na muendelee kutendea wengine. Saa zingine sisi we should move. Okay? Tuta move na mengine mapya yakija tena mnafanya nini? Mnaokeleza. Bwana asifiwe. Pia ninashukuru kwa sababu mama directors mmejikaza, ma assemblies mmejikaza kwa hiyo ukame yote mmening'arisha jamani. Bwana asifiwe. Nimeshukuru kabisa. Mungu awasikisie, Mungu awachazie. Mwenye alitoa kichache chake kimekuwa cha maana kwa maisha yangu na mume wangu. Tunaweza kushukuru na hatuna mengi. Mimi ni Sarah Ogada, huyu akiwa mume wangu, tumefanya harusi ndio sababu hawezi nisahau. Bwana asifiwe. Anatoka huko kwa Kachora, ndio mchungaji hapo, na mimi natoka Chambari nikiwa kama mshirika tena kiongozi. Bwana asifiwe. Simbarikiwe jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Najua alikuwa nafikiri, yani alivaa nikamsahau. Akawa Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa smart sneaker. Ningependa kushukuru sana assembly yangu ya Got Kachola. Si jambo la kawaida kanisa kutendea mchungaji namna hii. Yaani niko na furaha ndani ya roho yangu. Director pamoja na viongozi wa assembly ya Got Kachola, nasema Mungu awabariki sana. Mungu awaongezee. Mungu awazidishie. Magonjwa yanayoyasumbua yaende katika jina la Yesu. Laana ambazo zinasumbua watoto wenu zishindwe katika jina la Yesu. Mungu awabariki mijini, awabariki mashambani. Nataka niseme niko na furaha tena kwa senta ya Shaurimoyo. Hakika tunafanya kazi ambayo ni nzuri sana, hasa viongozi wa senta ya Shaurimoyo. Hakika umoja wenu unaonyesha hakika Ukristo wa kweli wa halisi. Sema amen. Mimi niko na furaha, sitaki niongee mengi. Mimi naitwa Reverend Geoffrey Ogada. Mimi ni mchungaji wa senta hii. Mke wangu ameshukuru, huyu ndio mke wangu. Wakati mwingine mnaweza niona nikitembea mwenyewe, huyu ndio yeye sasa. Ukiona huduma isonge, ni yeye anabaki akiniombea. Si Mungu awabariki sana. Asante mno.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Oh, niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Mapastors wetu wako very smart, viongozi wote, washirika wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kihema wangu amebaki nyumbani, hangeweza kufika hapa, lakini niko na wakilishi. Bwana Yesu asifiwe. Msichana wangu Tina na Senge, karibuni. Karibuni. Mama ya hawa watoto amening'arisha akiwa kitandani, na sasa kwa niaba yake wacha wasalimie mkutano.
Hatujambo.
Huduma wote hamjambo. Mimi kwangu ni furaha sana kuona kama pastors wameng'ara hivi. Najua sisi wa SDA huko hatuna hiyo. Nimefurahi sana, mama ameng'arisha pasta. Nikiona pasta hivi naona mama. Nimefurahi sana.
Amen.
Madhabahu nawasalimu katika Bwana. Hamjambo wote, hamjambo tena, hamjambo zaidi.
Hatujambo. Hatujambo. Hatujambo.
Washirika wote kwa ujumla wasalimu katika Bwana. Hamjambo, hamjambo tena, hamjambo. Mama amewacha, hamjambo tena. Salamu za mama, hamjambo. Mimi kwa upande wangu nashukuru kwa kuwa amekuwa mwaminifu katika maishani mwetu, ametufanya tumekuwa vile tulivyo, tunashukuru.
Hata kama mwenda zake alipanga haya mpango zote na akaweka vizuri, lakini sasa hivi amelala hataongea, lakini kwa niaba yake tumeona kwamba hii nafasi haitaenda bure. Semeni yote haleluya. Haleluya tena. Nafikiri hii siku ni siku ya mwisho ya mama kutenda kitendo kama hichi katika hii center, na alivyowaacha muendelee na hii shughuli, msifanyie huyu tu, ila mtaendelea kufanyia zaidi. Semeni yote haleluya. Washiriki wa ni wapi na center, mshikane pamoja, muendeleze shughuli za mama vile alikuwa anaendeleza. Semeni yote haleluya. Mimi ni wifi yake, naitwa Helda Kageha Maneno, mshiriki wa Nyamaharaga PAG, na mbarikiwe.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia kwa sababu wakati mama alikuwa kwa kitanda aliambia na viongozi, treasurer na viongozi wengine, akawaambia hebu mpatieni mama pastor pesa aende kununua nguo. Na mwenyewe akaniambia enda chukua ile material inakuwaka ya jeshi la wokovu. Uziko henza zututiro tobabekera muri gari ibulu. Nona bisutu tana bapingo buda una bisuti. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa Migori aliambia hawa watoto, nilikuwa natamani nivalishe pastors wangu nguo. Na nilipoambia mapastors wenzangu wakasema sasa wacheni tufanye. Nilikuwa nimeona tu wacha tuvae tu tukienda kwa matanga yake, lakini wakasema hapana, mpaka tutimize ndoto ambayo mama alifanya nini, alisema. Kwa hivyo ninawashukuru nyinyi wote kwa kuitika huu mwito, mkafanya vile tulisema, mmeng'arisha mapastors zenu na wake wao. Hata huyu ako nayo, lakini kwa vile tu hakujua anavaa, alikuwa anafikiria tu anakuja kwa kuona tu vile sisi tunavaa, lakini ameshonewa. Msimuone mkifikiria hajashonewa, ameshonewa. Kwa hivyo nashukuru nyinyi wote ambaye mmeshika. Mungu wa amani awabariki. Hasa kanisa langu la Stella B, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mmefanya kazi iliyo nzuri, mama akiwa tu pale anapiga tu oda, fanyeni hivi, fanyeni hivi na mnafanya. Hebu mkafanye hivi, mkafanye hivi na anafanya. Hata viatu yeye ndiye alininunulia. Alitoa nguo kwanza na akasema tena pesa ndio hii, enda nunua viatu. Na nikanunua viatu nikampelekea, nikamwambia mama, viatu yenye nilinunua ndio hii, kwa sababu nguo alijua iko tayari. Kamwambia ni ile, atakaniambia nifanyie nini, wewe kaa tu naye huko utavaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawashukuru nyinyi wote, tuwe tu na huo moyo, tuendelee tu kufanya hivyo. Tukiendelea bikujitulikile kuduka, si ndio? Hiyo nitasema baadaye. Si mbarikiwe sana. Mimi ni pastor hapa. Mbarikiwe sana. Nitasema hiyo kwa matangazo.
Thank you. Tuwapeni makofi watumishi wa Mungu. Naomba radhi kanisa langu la Shaurimoyo, sijatembea na mke wangu leo. Alipenda sana awe hapa leo, lakini kwa sababu ya kazi, kuna wageni walikuwa wanakuja kwa station, ikabidi awe kazini leo, lakini anajua mpango huu na kwa niaba yake na familia nataka nishukuru sana Shaurimoyo Church. Hebu miinuke tu kidogo Shaurimoyo, inukeni tu kidogo. Amen, amen. Thank you, thank you. Mungu abariki sana. Amen. Thank you for that good work. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Na pia hata center kwa jumla. Huo ushirikiano jinsi Reverend amesema, let us be united, tukiwa pamoja kuna mambo makubwa yanafanyika watu wanapokuwa katika umoja. Bwana asifiwe. Hata wale watu waliojenga mnara Babeli ilibidi Mungu aingilie kati kwa sababu umoja wao ulionyesha Mungu hawa watu wanaenda mbali. Bwana asifiwe. Ndio akachafua ile misemo yao, lakini walikuwa wamekusudia kufika wapi? Mbinguni. So tunapokuwa na umoja, Mungu wetu, Roho wa Mungu anashuka na anabariki watu wake. Niruhusu nimlete tu kwetu mchungaji tusalimie tu, alafu tuendelee. Pastor Millicent, please. Sema tu jambo alafu tuendelee.
Baba wetu wa kiroho ambaye ni former overseer wetu, wachungaji, mareverends wote, viongozi wa center, viongozi wa makanisa, kanisa letu la ya Shaurimoyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa nyumbani, nikiwa huku mimi ni katibu wa Shaurimoyo, nikiwa katika center ya Bahati ama wilaya yetu ya Migori East, mimi ni Reverend Millicent Ndeda. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Washiriki wa kona, simameni kidogo. Kona, just stand where you are.
Wapeni makofi kona. Got Kachola, washiriki wa Got Kachola. Tuna recognize your presence. Thank you, God bless you. Amen. Washiriki wa Stella B, wenyeji. Najua wengine wako kule nje. Aha. Thank you, thank you so much. Nimesahau wapi? Achu? Achu? Amen. Macedonia hawajafika. Yeah. Tuna habari ya kwamba kuna wenzetu wengine wako chuoni kama mchungaji wa Achu nafikiri yuko masomoni. Ya, tumepata habari yake. Na Macedonia nafikiri tutakuwa na wao. Nafikiri kuna mipango wanafanya. Otherwise nataka nichukue nafasi kushukuru sana jinsi tumesema sisi wachungaji tumefurahi sana. We are so happy kwa sababu ya kunyoshewa mkono huu wa upendo. Sema amen. Na sana sana kwa mama wetu mwenda zake the late director wa hapa. Tunajua mipango hii ilipokuwa ikianza na mipango ikiendelea, kuna vile walihusiana na wenzao kwa ajili ya mipango hii. Bwana asifiwe. So tunashukuru sana kwa sababu ya yeye kufanya mipango hata kama amelala. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Tunashukuru kwa sababu ya upendo huo aliokuwa nao na directors. Directors ambao mko ndani, please just stand on your feet. Directors ambao mko ndani ya kanisa, semeni tu waone. Amen, amen, amen. Thank you, thank you. Mbarikiwe sana. Nasema tu neno kidogo alafu tuombe kwa sababu ya furaha ambayo tunayo. Waebrania 13, Hebrews chapter 13 verse 7. Tutasonga pale chini kidogo tufike 9. Waebrania 13 mstari wa 7. Inasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Mungu abariki neno. Senta yetu ya Shaurimoyo, mmetimiza neno hilo ama andiko hilo. Waebrania 13 mstari wa 7 ndio tumesoma hadi 9. Ya kwamba tunapokumbuka wale ambao wamesema, wale ambao wamekuwa wakituongoza, sio tu kutuongoza eti ni chifu ama ni assistant chief ama ni dio, lakini sana waliowaambia neno la Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe. Wale waliowaongoza na pia wakawaambia neno la Mungu, na mmefanya hivyo kama senta, tumeshukuru sana. Mmekumbuka watumishi wa Mungu. Si kwamba hawawezi wakashona suti, hapana, lakini kwa sababu ya upendo huu ambao umeonyesha, Waebrania mwandishi akasema ni vizuri sana tunapofanya hivyo. Kwa sababu gani? Inakumbusha Yesu ya kwamba alivyopenda, na umesema Yesu ni yeye yule, hajabadilika. Sema amen. Alivyotenda akapenda sisi wote, akatufilia msalabani. Hata nasi pia tunapofanya hivi tunaonyesha upendo huo pia kwa wale ambao Kristo yeye alishawafilia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na inapendeza sio tu kwa macho tu ya hapa, hapana, hata mwisho wa dahari. Amesema hata isiwe ni kwamba tu wale ni sehemu ya vyakula ama nini, maana vyakula vina mwisho. Sema amen. Lakini upendo kama huu hauna mwisho. Ninajua Hata kama nikitoka Shaurimoyo, siku moja nitakuwa mahali nikivaa suti hii, ninakumbuka kanisa la Shaurimoyo. Bwana asifiwe. Ninakumbuka washiriki wa Shaurimoyo. Ninakumbuka director wa Shaurimoyo. Ninakumbuka center ya Shaurimoyo. Bwana asifiwe. Upendo huo unaendelea na kuendelea. Hata unatangaza habari njema. Kuna watu wameona tukitoka sehemu ile tumekuwa tumevaa, wakituangalia. Bwana asifiwe. Kuhubiri Injili sio tu kusema vile ninasema hapa. Mnapofanya katika matendo kama haya, tukitembea kuna yule anauliza, hey, na wale wametoka wapi? Wale ni wachungaji wa center. Sema amen. Wamevalishwa na makanisa yao. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you abundantly. Mungu awabariki tu sana. Haja za mioyo yenu akutane nazo. Ninajua kuna wale ambao wamejinyima katika hali mbalimbali. Mungu afungue njia zenu. Watoto wetu wasome hadi ng'ambo. Nyumba zetu zikae imara milele na milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na makanisa yetu yaendelee zaidi na zaidi. Tuwe na uhusiano huu na umoja huu uendelee zaidi na zaidi. Na watumishi wa Mungu, sasa tuendelee kuhubiri Injili sana. Bwana asifiwe. Nguo hii itumike kwa kuhubiri Yesu Kristo.
Amina.
Nguo hii ihubiri upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni nguo ya kwenda safari nyingine mbali, kwenda kutembelea watu wengine sehemu nyingine. Nikivaa nguo hii, nivae nguo hii nikija Shaurimoyo, nihubiri Injili, kwa sababu watu wa Shaurimoyo wamenivalisha mavazi. Na wengine watufanye hivyo na hivyo na hivyo, ili Yesu Kristo aweze kupata utukufu. Mungu atubariki sana. Tusimame. Hebu imba wimbo ule wako ndugu yangu Reverend Mpisha. Nilifurahi na wimbo huo, unasema maneno mazuri. Imba tu.
Nafurahi moyoni
Ni mwangu
Yesu ameniambia, tulia usiwe na hofu, mwendoni mwa maisha.
Hey, hey.
Yesu, Yesu, Yesu ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu.
Boni.
Nilianguka katika maisha yangu, bali Yesu amenivuta, yeye Mwokozi wangu.
Ay. Hey. Hey.
Yesu, Yesu, Yesu ni jina tamu
Jina Yesu. Haleluya.
katika mwendo wangu,
Naishi kwa
kwa upendo wake kweli amenipumzisha, nikitazama uso wake ataniwazimisha.
Hey. Hey. Hey.
Yesu, Yesu, Yesu ni jina tamu
Sema Yesu.
Ah.
limeniridhisha katika mwendo wangu.
Nikianga
Hangaika njiani, Yesu ataniongoza, amenitolea ahadi, uchungu atapoza.
Hey.
Yesu, Yesu, Yesu ni jina
Jina Yesu.
Alihangaika njiani. Licha ya kuhangaika njiani, Yesu aliona. Wapendwa, ijapokuwa tulipita katika mapito yaliyo machungu, Yesu aliona. Yesu alikuwa na kisababu za nini tuhangaike katika njia, lakini kwa sababu alitutolea ahadi. Pendwa, Yesu anapotoa ahadi, japo kuwa utahangaika, yuko pamoja na wewe. Hiyo kuhangaika inaleta uwe karibu na uwepo wa Bwana, uweze kunyenyekea ili aweze kukuinua. Pendwa, wakati unahangaika njiani, kumbuka tu Yesu yuko na Yesu ameona. Ijapokuwa ulitamka mambo yasiyofaa, ijapokuwa ulinena kinyume, lakini Yesu wetu yuko. Asante Bwana. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kitendo wana wako wametenda. Wamevalisha wachungaji kwa senta hii mavazi ya rasmi.
Yehova.
Baba, tunasema ni asante. Wamefunika uchi wetu. Baba, tunaliinua jina lako.
Amina.
Wote ambao walihusika kwa kazi hii, tunatamka baraka juu yao.
Katika jina la Yesu.
Tunatamka baraka juu yao. Mapepo ya visirani, mapepo ya magonjwa, tunayabomoa katika damu ya Yesu baada ya kushindwa.
Katika jina la Yesu.
Mahangaiko na mapepo ya umaskini, Baba, ambayo inaweza kulemea wana wa Mungu, tunayakataa katika damu ya Yesu baada ya kushindwa. Ninavunja kila madhabahu ya shetani anaweza kuyajenga katika jina la Yesu na baada ya kushindwa. Wana wa Mungu wabarikiwe. Yesu, nimeinua mikono zangu kwa madhabahu haya. Tunapoangalia katika hali ya nchi, jua imekuwa kali. Baba, tunainua tu macho yetu pale mbinguni kupitia jinsi watu wako wamefanya matendo haya.
Kumbuka taifa letu Bwana. Nyeshee mvua ya baraka.
Fungua mbingu, mvua inyeshe Bwana.
Fungua.
Fungua mbingu, mvua inyeshe Bwana.
Fungua.
Ijapokuwa Kenya tumekukosea, Kenya wamemwaga damu isiyo na hatia, tena Kenya wameua watu wasio na hatia.
Baba.
Tunatubu mbele zako, tunatubu kwa niaba yao, tunatubu kwa niaba yao.
Kumbuke Bwana.
Tusamehe Bwana, tusamehe Baba, tusamehe Baba, samehe nchi yetu Baba, samehe viongozi wetu, samehe viongozi wetu. Na unapotusamehe Bwana, fungua mbingu ili mvua inyeshe.
Oh yes.
Baba, mvua inaponyesha, sifa na utukufu vitakurudia.
Nyesha.
Asante kwa sababu unatenda. Nikiwa kwa madhabahu haya Baba, haujawahi niaibisha. Ninaponena mbele zako, haujawahi niaibisha. Tenda ishara Bwana, tenda ishara Bwana, wacha ijulikane kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Asante Bwana. Naona mambo makubwa yakitendeka, naona watu wakiinuliwa, naona watu wakibarikiwa. Sifa na utukufu vikurudie. Pokea hizo sifa zote katika jina tukufu la Kristo nimeomba. Mungu wa amani atubariki wote.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.